Niseme kwamba nimeangalia Rais Ruto siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua mburukenge, kukinyesha mburukenge hutorokea mvua, anaingia kwenye ziwa. Nataka kumwambia siku ya leo, sisi hatuwezi sisi kuwa anafikiria atatupoteza. Kila siku analaumu Uhuru Kenyatta, na kwa sababu mvua ya lawama inamnyeshea yeye, kila siku anasema makosa ni rais aliyekuweko ambaye alikuwa mweledi, ana uketo na tajriba na kutambahari katika uongozi wake wakati alikuwa anatawala. Lakini sasa juzi, unajua mzee akikawia sana jikoni huanza kukula chakula cha watoto. Juzi nimeona ameanza, amekawia, ameanza kutusi akina Sifuna na wengine. Ametuma wale vimbaka wake kama yule wa Mogotio na seneta mwingine wa Kericho mfupi kama mwezi wa Februari anaitwa Aaron Cheruiyot, kufikiria ya kwamba watamtusi Riggy G. Nataka nimwambie ya kwamba anasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mfadhili wa hawa vijana. Juzi Cherargei amekuja na kamusi. Ningependa aende amwangalie jina mfadhili maana yake gani, kwa sababu anaonekana pia amepotea.
Asante.
Na mwenye hajui mahali anaenda, hata apewe ndira bado atapotea.
Hapa Molo munasemaje? Ati munasemaje? Molo munasemaje? Nakuru munasemaje? Ati murauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Mtu ya kutenga. Mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Asante sana watu wa Molo.
Watu wa Elburgon, hapa Molo, munasemaje? Munasemaje? Elburgon munasemaje? Warubaga munasemaje? Elburgon munasemaje? Warubaga murauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Adui ya jamii ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Elburgon, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani amehangaisha jamii yetu? Nani ametuma goons kupiga watu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wache nione wale wanasema Kasongo aende. Njoro hoye! Njoro hoye! Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Tusikize ground kwanza. Weka mabango chini. Weka mabango. Watu ya Njoro, hapa Njoro, munasemaje? Munasemaje? Njoro munasemaje? Ati Njoro munasemaje? Ati nyumba irauga atia? Ati irauga atia? Ati? Ati atia? Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi!
Wewe muuaji, mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo?
One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One, one time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now.
Amũkĩra kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩra ngatho ciakwa. Nĩ ndamarutĩra ngobia rĩu rĩ, ndamũrehera anake marerwo kana matikarerwo, makũrio kana matigakũrio, njoke nĩgetha nĩguo andũ a mohoro ndĩrenda mũngĩtĩkĩra ndĩmũrehere mwanake gĩtungati nguonia itungati iria cia bata iria itangĩenderio guoya.
Elburgon oye! Kasongo ende asiende? William Ruto ende asiende? Mutembea sana. Na kwa wale hawanijui, mimi ndio John Methu. Anyolewe asinyolewe? Wacha nione tunasema anyolewe, anyolewe. Mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane K.
Ni sisi tu tutabomoa yeye.
Amelia Simario, niwaulize.
Sawa, thank you very much.
Mheshimiwa Pauline Muiruri, Mheshimiwa Eddie
Hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Njoro amenyakua shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Si amechukua shamba ya university hii? Ngoja kidogo, hii university Kasongo amemaliza hajamaliza? Hii university karibu na kuisha, na ndio ilikuwa naendesha uchumi wa Njoro. Kasongo ameharibu masomo, amenyakua ardhi ya university, ameharibu kila kitu. Aende asiende? Shamba la Kisima hapa Njoro juzi amegawa, amepatia kila mtu eka 1, lakini Charity Kathambi amepewa eka 20, Susan Kihika eka 20, Alice Wahome eka 20, na Kasongo amechukua eka 500. Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Kwa sababu huyu Kasongo anataka kutugawanya Mlima Kenya, agawe Nakuru ati itoke, haiwezekani. Agawe Mount Kenya East na West, haiwezekani. Ati atoe Kiambu, haiwezekani. Nimeona ametuma huyu Soprano. Mnajua Soprano? Ako pale Embu, ameita wazee wa Embu, anawapatia pesa wazee, ati ametumwa na Kasongo, ati wazee wa Embu wasaidie Kasongo kugawanya mlima. Mimi nilikuambia Kasongo, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe, utaumia kidole yako. Mlima naweza gawanyika kweli? Sasa wewe Kasongo, hii mtu unatuma agawanye mlima, hata sauti ya kugawanya mlima hana, si ndio? Sasa akienda kugawa mlima, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Tafadhali tugawanye mlima, tugawanye mlima mara mbili. Hiyo mkubwa yangu amenituma. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Nimeona hii vijana ya Kasongo Wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambee! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi, hakuna kitu Kasongo amewafanyia. Na wameniambia Wakalenjin, Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Nataka kutangaza kama kiongozi wa jamii yetu, Operation Fagia hapa Nakuru. Nikisema harambee, unasema fagia. Harambee! Takataka ya siasa, ghasia ya siasa, wasaliti wote, Tokonia, Kudagotome, Komerara, Gati, Jonadara, Susan Kihika, Liza Chelule, Charity Kathambi, Soprano, UDA, Wirubaro na Kasongo je? Na Kasongo je? Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Kwa hivyo mimi nauliza hapa Nakuru, Nakuru ni uso wa Kenya. Tuko na majamii wengi. Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii. Tukae na Wakalenjin, tupendane. Tukae na kila mtu kwa amani, kwa sababu sisi zote ni Wakenya. Tumekubaliana? Huyu Kasongo amekwama. Mimi nimemuuliza juzi, nikatoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo. Nikasema yale yote amefanya. Ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ameharibu Linda Mama, ameharibu biashara, ameua watoto, amepora Kenya, hakuna kitu amefanya. Sasa yeye anaruka, hataki tuongee hiyo maneno, anataka kuleta maneno ya Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Uhuru Kenyatta amestaafu. Uhuru Kenyatta atakuwa kwa debe. Mwanaume ambaye anashindana na wewe, ambaye atakuwa kwa debe, ambaye atapeleka nyumbani ni huyu Riggy G mwenyewe. Wewe shindana na Riggy G, wachana na Uhuru Kenyatta.
Tunajua ya kwamba hii mambo yote ambayo wamefanya ya goons ni kwa sababu mnataka wakati tutakuwa tukifanya elections, mnataka mlete wale magoons ndio wa interfere na the election, msimamishe uchaguzi kuendelea ama kuhesabiwa. Sisi tunawaonea 18. Nyinyi IEBC, muache kufanya mikutano mingi mkisema ya kwamba kama kutakuwa na vurugu mtasimamisha uchaguzi. Tunataka kuwaambia hiyo mikutano yote mnafanya, hizo press conferences mnafanya, muende mumuite mtu anaitwa Murkomen, muite IG Kanja, muite William Ruto, wote muwaeke kwa room moja, muwaambie hamtaki kusikia vurugu hata siku moja wakati wa uchaguzi, kwa sababu tunajua hao wengine wote ni wapenda amani, na sisi wote wananchi ni wapenda amani. Wale ambao hawataki amani wanatafuta kizingizio ya kusimamisha uchaguzi ni William Ruto, ni Murkomen, IG Kanja na vibaraka wao wote.
Asante.
Wakiongozwa na wale wasaliti. Na ndio tunawaambia hao wasaliti, sasa kiti imekuwa moto, wakati umefika, lazima mtoke huko kwa Kasongo, na sasa lazima UDA iporomoke, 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 iishe kabisa.
Sisi yule mtu ambaye tuko na shida na yeye anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Hatuna shida na jamii ya Wakalenjin. Wewe William Samoei Ruto, wewe ndiko tuko na shida na wewe. Harambee! Harambee! Ukienda hospitali manake SHA haifanyi, hauulizi wewe ni kabila gani. Kama wewe ni Mkalenjin, SHA haifanyi. Wewe ni Mkikuyu, SHA haifanyi. Wewe ni Mkisii ama jamii yoyote hapa Kenya, SHA haifanyi kwa kila Mkenya. Harambee! Aende asiende?
Kila jamii tuweke amani, tuishi kama ndugu na dada, tusikubali watu watuchochee na tusimame na chama chetu cha DCP.
Nimeona jana Rais William Ruto ati anasema hakuna kazi Uhuru Kenyatta alifanya. Mumesikia akisema namna hiyo? Mimi niko na swali nataka kuuliza William Ruto. Miaka 10 ulikuwa kwa serikali, ni nini ulikuwa ukifanya? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Ati anasema Uhuru Kenyatta hakufanya kazi yote. Si alikuwa anaenda kufungua mabarabara? Miaka 10 ni mandazi alikuwa anapika kwa serikali? Miaka 10 ni kuosha alikuwa anaosha vyombo? William Ruto ni mwongo si mwongo? We want to tell you, William Ruto, if Uhuru Kenyatta did nothing, what were you doing in government for 10 years? Why were you going to the office as deputy president? You are a liar, you are a liar, you are a liar, you must go to Sugoi.
Mimi nataka nimwambie hivi, mwaka ujao wakati anapokuja kuwa rais wa Kenya, the first thing ambayo nitamuomba, the first executive order ni ya kwamba ile kitu ambayo alikuja nayo ya GMO, ambayo alilift mambo ya GMO, hiyo imeaffect mambo ya maua hapa Naivasha na Nakuru, imefanya vijana wetu hawana kazi. Sasa nataka niulize His Excellency Rigathi Gachagua, wakati unapoingia kuwa rais wa Kenya, that should be the first thing that you should do. Mwisho, nataka nimwambie kuna njama ya kuua mambo ya masomo katika nchi yetu ya Kenya. Saa hizi ukiangalia TVET zetu, principals wanataka kuresign kwa sababu they are paralyzed. There's no money there. Hakuna pesa ya capitation. Wanataka kuua mambo ya HELB na mambo nyingine na nyingine. Ameshindwa, atashindwa?
Na mimi nataka niwaombe watu wetu, huyu kiongozi wetu, hata nyinyi mkiangalia, ndiye amesukuma mtu anaitwa William Ruto, amefikisha yeye kwa kona. Mnajua huyu Rigathi Gachagua ameshika William Ruto mahali fulani. Mnajua ameshika? Ameshika hajashika? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Mimi nawaambia, yule kiongozi ambaye atafikisha William Ruto Sugoi ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Wapi kura ya urais ya Rigathi Gachagua? Kura ya urais ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana. Huyo mtu mlituona huko Ol Kalou, walituletea mpaka wakora, lakini tuliwaambia kazi ni kupiga kura na kulinda kura, kupiga na kulinda, kupiga, kupiga, kupiga. Mtalinda kura ama hamtalinda? Wacha hivyo wewe Kipchumba Murkomen. Ati unatuambia ati tupige kura twende nyumbani. Wewe nyumbani tunaenda kufanya nini? Kura ni yake ama ni yetu? Ni yake ama ni yetu? Tutalinda ama hatutalinda? Wewe ukitaka kwenda nyumbani, wewe enda nyumbani kakae na bibi yako. Sisi wengine tutabaki tulinde kura yetu.
Niseme kwamba nimeangalia Rais Ruto siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua mburukenge, kukinyesha mburukenge hutorokea mvua, anaingia kwenye ziwa. Nataka kumwambia siku ya leo, sisi hatuwezi sisi kuwa anafikiria atatupoteza. Kila siku analaumu Uhuru Kenyatta. Na kwa sababu mvua ya lawama inamnyeshea yeye, kila siku anasema makosa ni rais aliyekuweko ambaye alikuwa mweledi, ana uketo na tajriba na kutambahari katika uongozi wake wakati alikuwa anatawala. Lakini sasa juzi, unajua mzee akikawia sana jikoni huanza kukula chakula cha watoto. Juzi nimeona ameanza, amekawia, ameanza kutusi akina Sifuna na wengine. Ametuma wale vimbaka wake kama yule wa Mogotio na seneta mwingine wa Kericho mfupi kama mwezi wa Februari anaitwa Aaron Cheruiyot, kufikiria ya kwamba watamtusi Riggy G. Nataka nimwambie ya kwamba anasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mfadhili wa hawa vijana. Juzi Cherargei amekuja na kamusi. Ningependa aende amwangalie jina mfadhili maana yake gani, kwa sababu anaonekana pia amepotea.
Asante.
Na mwenye hajui mahali anaenda, hata apewe dira bado atapotea.
The train has already left the station. Nothing can actually stop. Not goons can actually save you. You saw it in Ol Kalou. And Ol Kalou was just a tip on the iceberg.
You can't have enough goons to beat all of us. We have been informed this morning that there are goons that have been mobilized to disrupt our activities when we are opening our party offices in Nakuru town, in a place that is in Nakuru West constituency. And we want to inform the county commander so that you don't feign ignorance and say that you are not aware. We want to give you the intelligence. Number one, Samuel Arama is organizing goons to disrupt our activities of opening our party offices in Nakuru Town West. The offices are just here in Milimani. So, well, we know you will not send anybody, but the hyena told the stone, whether you act like you have not heard, I have told you. Mr. Samuel Boit, whether you act like you have not heard, we have told you that Samuel Arama is organizing goons to disrupt our activities of opening our party offices in Nakuru Town, in Nakuru West constituency. Number two, we've been informed that the personal assistant of the Member of Parliament for Njoro, Mheshimiwa Kathambi, has also been organizing violence in the meeting that we are to attend in a place called Njoro. Njoro is still in Nakuru, and we want to inform you again, Mr. Samuel Boit, that the onus is on you to protect the lives and property of the people of Nakuru. I think that sums it up for what we had for this morning. But we want to say this. There is no way Mr. William Ruto will ever stop this goon culture when right in his own cabinet there sits a minister for goons and coordination of national terror. So long as Kipchumba Murkomen is the cabinet secretary for goons and coordination of national terror, there's no way Mr. William Ruto will ever tell us that he wants to fight goons. It cannot happen. It shall never happen. You can't say that you want to stop theft when you live with a known thief in your own house. Asanteni sana. Yes. That I will tell you, but I want us to agree because we don't have a lot of time. How many questions do we take so that we answer all of them at one go? Three?
Hiyo moja tu.
Just that one, isn't it?
Yeah.
Most of the members of parliament who are here have suffered very huge damages. Our own firstborn, Sammy Douglas Kamau Waweru, has been baptized by fire. He's the one that bore the blunt. His vehicle is in tatters. And you know, he's just come from the campaigns. I don't even know how he will survive. But karibu sana mheshimiwa, it's been like that. We were laughing yesterday and we were saying, actually, he was the correct person to face that because he's been baptized by fire. The vehicle that is for the senator for Kirinyaga, Kamau Murango, the vehicle that is owned by the member of parliament for Kajiado North, the vehicle that is owned by the member of parliament for Embakasi Central was actually badly damaged. I hear that there were tons of stones in his own vehicle and many other vehicles, including that one of the Royal Media Services. I don't know whether they are here. You know, when we say that we are taxed, some people say, oh, it is not true. We are very happy that you are also there, so that you can appreciate these facts and you can actually see that these are things that happen. We were with you from Naivasha. We came all the way, and then you see, I mean, we were waylaid on the road. We want to apologize to the people of Soko Mjinga that we were not able to come there, but we shall come back there. We shall definitely come back there because you had come out in numbers. I was told that the stadium had about 10, 15,000 people. We shall still come back because violence will not break our resolve. We've come already too far in the bridge. It's just dark when it's just about dawn. And we want to encourage everybody, including all the other teams that we have. We want to encourage our brothers from Linda Mwananchi. Please go on. Don't be intimidated by violence. We've been there and I mean, we have come this far. Continue fighting. Those of us who are in the other teams, let us push William Ruto to the corner. Because if all of us are on the road, he will have very few that he can fight. And you saw it in Ol Kalou. Ol Kalou is just a small constituency, 72,000 voters. Now we are going to about 20 million voters. There's no way they can deploy goons everywhere. The journey of Mr. William Ruto going to Sugoi It's actually unstoppable. They're actually just increasing the speed and greasing the wheels and making it even better and sweeter, and we shall get him there.
Ile ilifanyika jana, tumepata habari ya kwamba William Ruto alipanga vita hapa Nakuru kupitia huyu Susan Kihika na bwana yake Mburu, wakapatia Arama pesa aharibu mikutano yetu. Huyu Arama anajifanya ni mtu ya Jubilee, lakini ni mtu ya Kasongo. Na nimetafuta Matiang'i kumwambia ya kwamba huyu Arama is a mole na ni mtu ya Ruto. So Matiang'i ataamua kama atamlete kwa United Opposition, kama ndio anatumika kuharibu mikutano ya United Opposition, he cannot be part of our team. And this will inform the way we relate with Jubilee, because it cannot be mtu anajifanya ni wa Jubilee ambaye ndio anakuja kupiga mikutano yetu na mawe na crude weapons. It is not acceptable. You know, it's not acceptable. Again, nimeambiwa Kasongo alikuwa anapigia Gikaria kelele usiku. Ni kwa nini alishindwa kufaulu kama Arama? Ni kwa nini wewe Gikaria unashindwa kuvuruga mkutano town? Si wewe ungekuwa kama Arama, ni mwanaume kamili. According to Ruto, mtu mwanaume kamili ni yule wa kutoa fujo. Hata leo alikuwa ati amepanga akuje avuruge hapa. So sisi tunataka tuseme tukiwa Nakuru, hatutishwi, hatuwezi uziwa uoga, haiwezekani. Lazima tukomboe nchi yetu. And we want to ask the people of Kenya to be resolute. We want to ask the people of Kenya to be firm. We want to ask the people of Kenya to have courage and fight for the liberation of this country and for restoration of democracy and the rule of law that has been suspended by William Ruto. I want to confirm from where I sit, Nakuru is number 3 in terms of votes. Nairobi is number 1, 2.7 million, followed by Kiambu, 1.5 million, followed closely by Nakuru with 1.1, na tunaona itafika 1.2, 1.3. Therefore, Nakuru is very important in the national matrix. For me to be president, I must get 90% of the votes in Nakuru County. I have every intention to come here for as long as it takes, working with our leaders to make sure 90% of the presidential vote comes to me. Again, katika viti 12, we have zeroed in, no, they are 11. 10 is a must. Ile moja ndio tunang'ang'ania na watu ya Ruto. But 10 constituencies are ours to lose. And we will not lose them. Hata hiyo ya 11 tutang'ang'ana na yeye. Tutang'ang'ana. Kwa hivyo, I want to confirm that kiti ya governor lazima DCP ichukue, kiti ya senator lazima DCP ichukue, women rep, and at least 10 members of the National Assembly. And out of the 55 wards, we have every intention to capture not less than 45. And ni kazi tutafanya hapa Nakuru. And I want to announce from here today that I will spend a lot of time in this county. We want to call for peaceful coexistence among communities. Don't agree to be set against each other. This is your home. You have no other home. And I want to ask all communities to coexist, live peacefully, do business together, intermarry, and continue to work on your cohesion as a people. And this country now, I want to repeat to tourists and investors, you are not safe in this country anymore. I want to say, tourists, you are not safe. Foreigners, you are not safe. Investors, you are not safe. Ambassadors and high commissioners, be careful. This is a country of goons. The Minister for Interior is a chief goon of the country. The PS Internal Security is a chief accounting officer for goonism. He's the one who provides funds for goons. Even tomorrow, he is planning mayhem in Homa Bay against Linda Mwananchi, as Ruto himself is organizing goons in Nakuru. And we want to say, William Ruto has ethnicized the command of the National Police Station. Here in Nakuru, all commanders, station commanders, sub-county commanders, the county commander, they are all from one community where Ruto comes from. And they are the ones who told police to keep off so that we are attacked. So one community is terrorizing Kenyans. And that is why police officers are very unhappy.
I heard huyu Murkomen akiambia polisi wale wanasema one term na wale wanaita Ruto Kasongo watafutwa. Murkomen, you'll have to sack 95% of the National Police Service. All police officers are one term. They all want Kasongo to go. And they have a reason. One, you have ethnicized the command of the National Police Service. Officers are very unhappy that one community is commanding them. And these commanders from one community are also incompetent and drunkards. Ni walevi wote. They are issuing commands when they are drunk. Number two, the police officers in the country are very unhappy that they are being forced to work with goons against their oath of office. Police officers are unhappy that against their training, against their oath of office, they are being told to kill Kenyans and to harm them. Police officers are very unhappy that they are being told to destroy property. Police officers are very unhappy they are being forced to work with goons and carry them in their cars and give them protection as they create mayhem in the country. Again, police officers are payslip holders. Their payslips have been raided. They are very unhappy. Their insurance scheme that was working has been suspended. They have been sent to SHA. That is not working. Police officers are very unhappy. They were promised a salary increment. They were only given 570 shillings, which is a mockery. Police officers are very unhappy that they are being forced to buy their own uniform. Police officers are very unhappy that they have no equipment. Modern guns are being given to RSF in Sudan instead of being given to our police officers. Officers lack fuel, they lack vehicles, they have to board matatus. They are very demoralized lot. And that is why 95% of the National Police Service is saying one term, and they are not hiding, calling Ruto Kasongo and pleading with us to send him home. This morning they came looking for us, telling us how the county commander huyu wa Murkomen vile aliwaambia wakae kando tukipigwa. Wewe unasema utafuta polisi, you'll have to sack everybody. They are not with you. They are in one term. And that is why they are joining us to say Kasongo must be one term. Watu ya Nakuru, our aspirants, I want to thank you kwa ile mipango mumefanya ya ziara yangu ya siku 2 hapa Nakuru, na vile mumeuza chama, chama inavuma na chama iko na msisimuko kali. Kila mtu Nakuru anataka kuingia kwa chama ya DCP. And I can tell you without an iota of doubt that DCP is a party of the moment and the future for Nakuru County and for the country of Kenya. Na kwa hivyo niseme ya kwamba aspirants wetu wote, I want to give you an undertaking, an assurance, a commitment that we shall have free and fair nominations in March next year. Because the people of Nakuru have told me ya kwamba uchaguzi utaisha na nomination. And therefore, it's upon us, it's our responsibility to the people of Nakuru to allow them an opportunity to choose their leaders. And these leaders will be chosen in the nominations. I want to confirm that Rigathi Gachagua and the National Executive Council have no preferred candidate for any position, not just in Nakuru, but the whole country. Na kwa hivyo, yule kiongozi ambaye atakuwa na wananchi wengi ndio atapata tikiti ya DCP, na baadaye nitakuja kumpigia kampeni. Lakini tangu jana, unajua, when Kasongo na Murkomen walisema hakuna goons, we were tempted to trust them. So we stood down our guard. I want to announce to the country now we are on high alert. We will not play around with our meetings between now and next year, October 10th. We are on high alert across the country. We have told our teams tomorrow we are in Kiambu to organize themselves and to be on standby for any disruption by goons sent by William Ruto. We have put our teams on high alert in Njoro, in Molo and in Rongai, because tumeona huyu Kasongo was not serious. And until atoe Murkomen kwa interior, goons will be part of us. And therefore, since we cannot leave this country, we just have to protect ourselves. Our constitution makes a clear provision for self-defense. I want to announce that DCP has made sufficient arrangements
The whole night is what we are working on across the country. We shall protect our meetings and protect our leaders. And we want to tell goons who are being sent, wakija watakuta wanangojewa. Hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Nobody is carrying a child. And the one who is carrying atapatia nyanyake amshikie kwa muda. Kabla kwanza tukubaliane. We are not going to be intimidated by Ruto and his people. This is our country. The constitution provides that we move around the country without being intimidated by anybody. And we want to announce we'll be everywhere, including Emurua Dikirr next Friday the 21st. And our people are ready to protect us and protect our meetings. When Ruto and Murkomen were saying there are no goons, they were just setting us for us a trap so that we start down our guard so that they can attack us and probably kill us. But we have now said even if they promise what, we'll be on high alert until the next general election.
Yeah, thank you very much and karibuni sana. This is the DCP party, members of parliament allied to the DCP party. We have a very short statement to make regarding the tour that we have had since we started yesterday in Naivasha. We came to Gilgil, Barnabas, Free Area. We were meant to do a meeting in a place called Soko Mjinga in Nakuru West constituency. And then we finally did our major rally at the town center, Nakuru East constituency. And when we saw William Ruto and the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, say that the culture of goons will die and they are done and they will no longer tolerate goons in the Republic, we knew that that can only be for a short while. That can only be for a short while because it is in the nature, it is in the bloodstream of Mr. William Ruto and Mr. Kipchumba Murkomen to organize violence, because that's the only area that they have excelled in. Since William Ruto came to power, is the only time that we've seen goons running havoc, goons becoming part of our national security. That the cabinet secretary has the National Police Service and another parallel militia that is meant to deal with the political issues that they want to deal with. So when we came to Nakuru Town West, where we were meant to do a meeting, we were waylaid by goons in a place past Kaptembwa. And the reason why we've even taken longer than we intended to take, because we were to do this press at around 8 or 8:30. We've just gotten a very sad brief this morning from the local police who were meant to secure our meetings yesterday. It's a brief that we are getting by some of the, because as our party leader said, Rigathi Gachagua, 95% of the National Police Service are patriots. They actually mean well for the Republic. They actually mean well for the people, because they always wonder, and everybody always wonders, when you send goons, like you send goons to your own constituency, who are these goons meant to go and harm? They are harming your own people. So we've been informed that since Kipchumba Murkomen took power, he has made sure that all the top rank commanders in this particular county are from his own ethnic tribe. And the police were telling us this morning that when they were well briefed before we go to Kaptembwa, that there are goons that are waylaying us on the road and they wanted to react. We have been informed that the county commander, who is from Mr. Murkomen's ethnic background, Mr. Samuel Boit, instructed the police to keep off so that they can allow the goons to have a free hand. And by the way, about 150 meters from where we were attacked, there was a police Land Cruiser that was there. But the police had very strict instructions from the county commander, Mr. Samuel Boit, not to interfere with the activities of the goons. Sad that the topmost command of the National Police Service in Nakuru County would actually give such an order, because it is the work of the police to protect lives and property. We've been told that they were working in cahoot again with the officer commanding station, the OCS for Central Police Station, who again is from the ethnic background of Mr. Kipchumba Murkomen, Mr. Samuel Chebii. He instructed Officers from the Central Police Station not to interfere with the activities of the goons. That is why the goons were very confident. So the attack that we got yesterday was very coordinated. The funding of that particular attack was organized by the Member of Parliament for Nakuru West constituency, Mr. Samuel Arama, who was working closely with the governor of this county, Governor Susan Kihika. They are the ones who provided the resources to have these goons, or rather they were the channel in which the resources were getting to the goons, and they were actually very confident because they were aware that the National Police Service will not react. They were very confident because Samuel Arama was speaking to some of members of our team, not members of parliament, but some of our supporters, and was telling them that you shall not get there. We have been informed and we have been given instructions and we've been given the confidence by the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, to ensure that we don't allow you to get to Nakuru. But we want to tell them, and we want to inform Mr. William Ruto.